Kivuko cha Tiwi Mwakamba, utawapata wenyeji wakitumia kivuko hiki kwenda kutafuta riziki. Tunakutana na mzee Mohamed Mwagwaya aliyetengeza dau hili kutatua changamoto za usafiri.
Nikaona nilete kitu kije kiokoe wanawake na wanaume, yani kuwavusha, kwa sababu alikuwa anavuka uchi.
Hata hivyo, mwisho wa siku Mwagwaya hufaidi kutokana na huduma anazowapa wenyeji.
Nilifikiri siwezi kuweka pesa nyingi, mimi ndiweka shilingi 5 tu, kwa sababu ya hali ya sisi ya dhaifu.
Ubunifu wake umewafaa wengi kwa muda takribani miaka 30 ambao walikuwa wakilazimika kuvua nguo kabla ya kujitosa mtoni kuvuka mto huu.
Nilikuwa napata tabu hapa, navuka kituputupu, navua nguo zangu, naenda zangu huku, lakini nikienda hivi pia majambazi ataka kunishika mimi.
Yeye anamsaidia kuvusha, alafu ukifika juu anamchukulia pesa zake. Sasa hili jambo lilikuwa la kera sana sana.
Hata hivyo, kunazo changamoto zinazomsibu mzee huyu.
Boti yangu ni ile ile tu, ikiwa imepasuka sasa imesimama, mpaka ning'ang'ane na njia zote ndipo nipate boti.
Kazi ni kazi, na bila shaka mchagua jembe si mkulima, lakini kwa mzee huyu kwake si kazi, bali ni kutoa huduma bora kwa wananchi. Nikigitonga Nipashe Wikendi kutoka kivuko cha Tiwi Mwakamba, kaunti ya Kwale.